A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa alihi makhtalafa almalawan wa ta'aqqaba al-asran wa qarra al-jadidan wa istaqbala al-farqadan wa baligh ruhahu wa arwaha ahli baitihi minni at-tahiyata wassalam. Ndugu wapenzi watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Kama ilivyo ada, tunaanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa fursa, afya na uhai wa kuweza kukutana tena. Kumbukeni hii ni awamu ya 4, tunazungumza kuhusu itikadi za Kiislamu. Tulianza na bado tupo katika tauhid ambayo ndiyo kipengele cha kwanza. Katika awamu iliyopita tulijaribu kuzungumza na kueleza ni kwa nini Mwenyezi Mungu ni mmoja katika dhati yake, na vile vile tukasema kwamba ni kwa nini dhati yake haina tarkibu, yani haina mseto au mkusanyiko wa vipengele wa kufanya kwamba Mwenyezi Mungu awe amekamilika. Katika awamu yetu hii ya 4 tutajaribu kuangalia baadhi ya sababu ni kwa nini tunasema kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Je, kando na kwamba tumethibitisha kwamba dhati yake ni moja, katika sifa zake Mwenyezi Mungu ana tauhid, katika matendo yake Mwenyezi Mungu vile vile ana tauhid, yani hashirikiani na yeyote yule. Sasa swali linakuja, je, tuna sababu zipi za kusema kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja? Dalili ya kwanza tulisema kwamba Mwenyezi Mungu amekamilika. Tunaposema kwamba amekamilika ni kwamba yeye sifa zake na utukufu wake umeenea kila sehemu. Mwenyezi Mungu hana mipaka. Sisi ambao ametuumba ndiyo tuna mipaka. Kwa mfano, unapata kuna mwanadamu ambaye ni mrefu na mwingine ni mfupi. Unapata kwamba kuna mwanadamu mwingine amekamilika katika swala fulani na mwingine hajakamilika katika hilo swala. Unapata mwanadamu mmoja ana elimu na mwingine hana elimu. Unapata mwingine ni jasiri, mwingine sio jasiri. Unakuja upande mwingine unapata kuna ambaye ni rahimu, mwingine unapata kwamba ni dhalimu. Kwa hivyo haya yote ni mapungufu ambayo yanapatikana kwa nani? Kwa mwanadamu au viumbe ambavyo Mwenyezi Mungu amewaumba. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekamilika. Tunaposema amekamilika ni kwamba yeye hana vipaka. Hana mipaka ambayo imemzuia yeye kueneza sifa zake au kueneza utukufu wake. Mwenyezi Mungu tunaposema kwamba ameenea sehemu zote ni kwamba anapatikana katika kila sehemu. Hakuna sehemu ambapo utaenda useme hapa hivi basi Mwenyezi Mungu hayupo. Hakuna sehemu kama hiyo. Lakini katika sisi tulioumbwa mwanadamu, nikiwa nipo hapa chumbani basi sipo nje. Nikiwa nipo nje basi sipo hapa chumbani. Huyu ndiyo mwanadamu, yani ana vitu ambavyo vimempima. Ana vitu ambavyo havimpi uhuru wa kuenea sehemu yote. Tunasema kwamba Mwenyezi Mungu amempa huyu mja wake mpaka, kwamba wewe ukubwa wako ni mpaka hapa hivi, wewe urefu wako ni mpaka hapa hivi, wewe uwezo wako ni mpaka hapa tu, zaidi ya hapo huna huo uhuru. Mwenyezi Mungu ameenea kila sehemu. Mwenyezi Mungu hana mipaka. Kwa hiyo tunaposema hana mipaka inamaanisha lau wangekuwa wawili, basi lazima mmoja angechukua nafasi hadi sehemu fulani na wa pili achukue nafasi kuanzia hapa ambapo alipoishia Mungu wa kwanza hadi sehemu ya pili. Tukisema hivyo inamaanisha kwamba huyo Mwenyezi Mungu tumemwekea nini? Mipaka. Na tunapomwekea mipaka inamaanisha kwamba tumemuainishia sehemu. Maana mipaka kazi yake ni nini? Ni kuainisha sehemu. Unapoweka kwa mfano durubini sehemu, ni kwamba umeainishia ile sehemu yake. Unapochukua simu yako ukaiweka mezani, inamaanisha umeainishia kwamba sehemu yake ni wapi? Pale mezani. Mipaka yake imeeleweka, ni kwamba katika hii meza, katika hii sehemu ya meza imechukuliwa na nini? Na simu. Mwenyezi Mungu tukisema ana mipaka, inamaanisha kwamba tumeainishia sehemu, ima yupo juu au yupo chini. Tukisema yupo juu inamaanisha kwamba hayupo chini, na tukisema yupo chini inamaanisha hayupo juu. Tukimwekea mipaka Mwenyezi Mungu inamaanisha tukisema yupo mashariki, basi upande wa magharibi hatokuwepo.
Vile vile tukisema yupo magharibi, atakuwa hayupo wapi? Upande wa mashariki. Hii ndio sifa vitu vyote ambavyo vina nini? Vina mipaka. Kwa nini Mwenyezi Mungu hana mipaka? Ni kwa sababu ni mmoja, ameenea kila sehemu. Kwa hivyo hii ndio nini? Dalili yetu ya kwanza. Tunasema kwamba dalili ya pili, lau Mwenyezi Mungu angekuwa na mwenza wake, basi kungekuwa na hali tatu tu. Hali ya kwanza ni kwamba mmoja ndiye ana uwezo wa kufanya mambo na mwingine hana uwezo wa kufanya chochote. Yaani mmoja ndiye ana uwezo wa kuumba kwa mfano, lakini mwingine hana uwezo wa kuumba. Basi tunarudi katika natija ile ile ya kwanza. Mwenyezi Mungu atabaki kuwa ni mmoja tu. Yule ambaye ana uwezo wa kuumba ndiye atakuwa Mungu. Yule Mungu asiyekuwa na uwezo wa kuumba hana sifa tena ya kuitwa nani? Mungu, kwa sababu Mungu ndiye mwenye sifa ya kuumba. Hali ya pili, kwamba wote wawili wana uwezo wa kuendesha mambo na vile vile wana uwezo wa kuzuia mambo. Kwa mfano, Mungu wa kwanza ana uwezo wa kuumba kitu na Mungu wa pili ana uwezo wa kuzuia Mungu wa kwanza kuumba kile kitu. Kwa hivyo hapo kunakuwa na nini? Hali ya ukinzano. Ni kwamba hakuna kitu ambacho kitafanyika. Mungu wa kulia anasema kwamba mimi nitamuumba mwanadamu. Mungu wa upande wa kushoto anasema mimi nitazuia wewe kumuumba nani? Huyu mja wako. Haya, Mungu wa huku pia anasema mimi nitafanya kitu fulani, nitaleta mvua. Huyo Mungu mwingine anasema la, mimi nitaleta kiangazi. Kwa hivyo kutakuwa na ukinzano. Kwa hivyo hapa vile vile hapatakuwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Hali ya tatu ni kwamba wote wawili wasiweze kufanya chochote. Tunarudi pale pale kwamba kama huyu hawezi kufanya chochote na huyu pia hawezi kufanya chochote, basi hakuna nani? Hakuna Mungu. Kwa hivyo hali ya pili na hali ya tatu natija yake ni moja, kwamba hakuna nani? Mwenyezi Mungu. Tunaporudi katika hali ya kwanza, natija inabaki ni ile ile moja, kwamba Mwenyezi Mungu atabaki kuwa mmoja. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya dalili ambazo akili inahukumu. Lau Mwenyezi Mungu akiwa zaidi ya mmoja, kutakuwa na hali kama hizi. Katika Qur'an Mwenyezi Mungu amebainisha jambo hili. Kwa mfano katika aya mbalimbali kuna moja anasema laisa kamithlihi shay wa huwa samiul basir, hakuna kinachofanana naye, naye ndiye mwenye kusikia na kuona. Katika Suratul Ikhlas kila siku tunasoma Mwenyezi Mungu anasema qul huwallahu ahad, sema Mwenyezi Mungu ni mmoja, Allahu samad, yeye ndiye anayekusudiwa katika haja. Anaendelea kwa kujisifu lam yalid walam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Ndugu zetu wale wanaosema kwamba Nabii Isa ni mwana wa Mwenyezi Mungu, hawa ni watu ambao wanakosea katika nini? Itikadi hii. Mwenyezi Mungu anasema hakuzaa wala hakuzaliwa. Hakuna ambaye anaweza akasema kwamba Mungu ni baba yake, na hakuna mtu ambaye anaweza kusema kwamba mimi baba yangu ni nani? Ni Mungu, kwamba mimi ni mtoto wa Mungu. Tunaambiwa pia katika Qur'an, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atamuuliza Hazrat Isa alayhi salam, je, ni wewe uliyewaamuru wanadamu kwamba waseme kwamba wewe ni mwana wangu? Kisha atakataa na kusema kwamba jambo hili haliwezekani. Ni vipi mimi nitajiita kwamba mimi ni mwana wako, hali ya kuwa wewe umeshasema kwamba lam yalid wa lam yulad. Mwenyezi Mungu anaendelea kwa kusema walam yakun lahu kufuwan ahad, wala hakuna anayefanana naye hata mmoja. Kwa hivyo hii inapinga zile dalili ambazo watu walijaribu kuleta. Kwa wale ambao wanasema kuna Mungu Baba, kuna Mungu Roho na kuna Mungu Mwana, tunaona kwamba hoja zao zote zinapingwa. Mwenyezi Mungu anasema hakuna anayefanana naye hata mmoja. Hii pia inapinga lile wazo kwamba kuna Mungu zaidi ya mmoja. Lao kungekuwa na Mungu mwingine au miungu mingine, basi Mwenyezi Mungu asingesema kwamba kuna ambao hawafanani naye. Mwenyezi Mungu amesema walam yakun lahu kufuwan ahad, wala hakuna hata mmoja anayefanana naye Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo anabakia kuwa ni yeye peke yake. Mwenyezi Mungu ametupa akili, na katika kutupa hii akili Inabidi tuitumie kumfikiria sana. Kuna baadhi ya vitu ukifikiria tu wewe mwenyewe unapata natija kwamba haviingii akilini. Kuna vitu vingi sana. Kwa mfano, tunajua kwamba haiwezekani ukachukua kwamba vitu viwe ni vitatu tofauti, kwamba kuna kimoja, kuna cha pili ambacho ni tofauti na kile cha kwanza, ukaongeza na cha tatu ambacho pia ni tofauti na vile viwili vya mwanzoni, kisha uje useme kwamba vitu hivi pamoja na kwamba ni tofauti pia ni nini? Ni kimoja. Hili ni jambo ambalo akili haifanyaje, haiwezi ikahukumu kwamba ni sahihi. Kwa mfano, rangi ima iwe ni nyeusi au iwe ni nyeupe. Haiwezekani rangi hiyo hiyo moja ikawa ni nyeupe wakati huo huo ukawa ni nini? Ni mweusi. Kwa hivyo rangi, akili inahukumu kama sio nyeusi basi itakuwa ni nyeupe, na kama sio nyeupe basi itakuwa nini? Nyeusi. Haiwezekani ikawa na rangi mbili wakati mmoja. Kwa hivyo tunapoangalia baadhi ya itikadi ya wenzetu tunaona kwamba ni wapi wamekosea, na akili inahukumu kwamba lao tutatumia neema hii ya akili ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitupa, basi hatuwezi tukafanyaje? Hatuwezi tukapotea.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hadha balaghun linnasi waliyundharu bihi waliya'lamu annama huwa ilahun wahidun waliyadhakkara ulul albab.
Tunapoangalia pia dalili nyingine ya kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, tulitanguliza kwa kusema kwamba Mwenyezi Mungu amekamilika. Kuna hukumu ya kiakili ambayo inasema kwamba mtu asiyemiliki chochote hawezi akatoa kile kitu. Kwa mfano, mtu asiyekuwa na elimu hawezi akatoa elimu. Mtu asiyekuwa na pesa hawezi akagawa pesa. Ukiona mtu anatoa elimu ni kwa sababu yeye ni mwalimu, ana elimu. Ukiona mtu anagawa pesa ni kwa sababu yeye mwenyewe ana nini? Anamiliki hela. Mwenyezi Mungu amemiliki kila kitu. Kumiliki kwake kunamaanisha kwamba yeye ni mmoja tu. Lao wangekuwa ni wengi, basi tungesema kwamba wamiliki ni wengi. Lakini tumesema kwamba mtu au chochote kilichokamilika, ambao hapa tunazungumzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa amekamilika, basi hana mipaka. Chochote ambacho hakijakamilika kina nini? Kina mipaka. Mimi elimu yangu inafikia daraja fulani, sijakamilika. Lakini Mwenyezi Mungu elimu yake imekamilika, elimu yake haina mipaka. Hiyo inamaanisha kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Anapotoa, anatoa kwa ukamilifu. Yeye Mwenyezi Mungu hahitaji, ndio maana amekamilika. Lao angekuwa anahitaji, tungesema kwamba Mwenyezi Mungu hajafanyaje, hajakamilika. Kwa hivyo hapa tunazungumzia dalili kwa nini Mwenyezi Mungu ni mmoja. Tulizungumzia pia kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja katika nini? Matendo yake. Na kama kuna kitu ambacho kimepigiwa debe sana katika Qur'an na kama mitume wengi walivyokuja kutuambia ni kwamba tusimshirikishe Mwenyezi Mungu. Mmoja katika mitume hao ni mtume wetu wa mwisho. Amekuja na kitabu kitukufu na anatuambia kwamba hatupaswi kumshirikisha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukirudi nyuma, Nabii Isa alayhi salam amekuja na kitabu chake kitukufu cha Injili. Lengo na dhamiri ilikuwa kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu yuyu huyu. Kwa hivyo wale watu ambao wanajiita kwamba wanamwabudu Mwenyezi Mungu hali ya kuwa wanamshirikisha, ni kwamba wao wameamua kupotoka tu, lakini mitume walipokuja hawakuleta upotofu.
Ni sisi wenyewe tumeamua kufanyaje? Kutoenda na desturi zilizokuja hapo mbeleni. Tunapoongea kuhusu swala la tauhid katika maumbile au katika amri ya Mwenyezi Mungu kuumba viumbe vyake, tunaona pia katika Qur'an, kwa mfano Suratul Ra'd aya 16, Mwenyezi Mungu anasema kulillahu khaliqu kulli shay wa huwal wahidul qahhar, sema Mungu ndiye muumba wa kila kitu naye ni mmoja mwenye nguvu. Hapa pia tunaona kwamba Mwenyezi Mungu anajaribu kutubainishia kwamba katika maumbile ya vitu hapa duniani na hata vitu ambavyo havipo hapa duniani, kwa mfano vipo katika sayari mbalimbali, hakuhitaji msaada wala ushauri. Aliumba yeye peke yake na yeye ndiye mwenye nguvu. Kumbuka tumemsifu kwamba Mwenyezi Mungu amekamilika. Lao asingekuwa amekamilika, basi kungekuwa na uwezekano wa yeye kuwa na nini? Na mipaka. Na tumesema kwamba mipaka ni dalili ya nini? Ya ukosefu. Mwenyezi Mungu amekamilika, anatuambia kwamba na yeye ni mmoja na mwenye nguvu. Nguvu yake imekamilika. Hakuna kitu ambacho utasema Mwenyezi Mungu hawezi kulifanya. Katika Suratul Ankabut aya 61, Mwenyezi Mungu vile vile anaendelea kwa kusema wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ard wasakhara shamsa wal qamara la yaquluna Allah fa anna yufakun. Na ukiwauliza ni nani aliyeumba mbingu na ardhi na kufanya jua na mwezi kuwa watiifu, watakwambia ni Allah. Sasa swali linakuja kwamba kumbuka, hawa ni watu ambao wanampinga Mwenyezi Mungu, wanapinga uwepo wa Mwenyezi Mungu. Lakini pamoja na hayo, ukiwauliza kwani hii ardhi nani aliyeumba, tunapoangalia mbingu nani aliyeumba, watakwambia kwamba ni Mwenyezi Mungu. Swali linakuja basi, kwa nini wasimwabudu Mwenyezi Mungu huyu Subhanahu wa Ta'ala? Katika Suratu Yusuf hali hii bado imefanyaje? Imezidi kuelezwa. Bwana Yusuf alipokuwa pale kwenye jela. Mwenyezi Mungu pia katika Suratul Anbiya aya ya 22 hapa ametuletea dalili ya kiakili. Anatuuliza swali ambalo hahitaji jawabu. Mwenyezi Mungu anajua jawabu, lakini anatuuliza ili kututanabahisha. Anasema lau kana fihi maalihatun illa Allah la fasadata fasubhanallahi rabbil arshi amma yasifun. Lau kama wangelikuwa humo mbinguni na ardhi miungu mingine isipokuwa Allah, lazima zingeharibika. Na ametakasika Mwenyezi Mungu Mola wa arshi na yumbali na yale wanayo yasifu. Mwenyezi Mungu hapa anatupa dalili ya kiakili kwamba lau kungekuwa na zaidi ya Mwenyezi Mungu, tunajua ni mmoja, tuchukulie kwamba wangekuwa ni wawili, anatuambia kwamba kungekuwa na vurugu tu chungu nzima. Mmoja anataka kuleta mvua, mwingine anasema la, sitaki mvua. Mmoja anataka kufanya jambo fulani, mwingine anakata. Kifupi kungekuwa na nini? Na ukinzano. Hii yote ni dalili ya kiakili, lakini ametuletea wapi? Katika Qur'an. Swali linakuja kwetu. Mwenyezi Mungu pamoja na kwamba ametuwekea wazi kwamba yeye ni mmoja, ametupa neema hii kubwa ya akili, kwa nini tusitumie akili yetu? Na ukitumia akili, mambo mengi sana katika itikadi yako yataungana na itikadi ya Kiislamu. Uislamu unaongozwa kwa itikadi ya nini? Ya akili. Inakwambia kwamba angalia nadharia yetu, je, inaendana na akili yako ama haiendani? Kinyume na itikadi zingine zinakwambia kwamba amini kisha utajua huko mbeleni. La, sisi tunakwambia hapana, tumia akili. Sisi tunakwambia kwamba Mungu ni mmoja. Dalili yetu ya kiakili ni 1, 2, 3. Je, inakubalika kiakili au la? Kama inakubalika kiakili, tuunge mkono. Kama unaona haikubaliki, basi tafuta nini? Sehemu ambapo kuna dalili za kuunga mkono akili yako. Hii ndio dini yetu tukufu. Inatuambia kwamba tufikirie. Katika aya nyingi sana za Qur'ani inasema ni kwa nini watu hawatumii akili. Inasema kwamba lakini wengi wao hawafikirii, wengi wao hawatumii akili. Mwenyezi Mungu bado anazidi kutukumbusha kwamba nimewapeni neema hii ya akili, itumieni ipasavyo ili muweze kufanyaje kunifikia. Kwa hivyo wapenzi watazamaji, tunapofikia tamati yetu tunamaliza kwa kusema kwamba Tumeangalia kwamba katika awamu hii dhati ya Mwenyezi Mungu tumeweza kuidhibitisha katika nini? Sifa zake. Na tulisema kwamba nukta muhimu ni kwamba Mwenyezi Mungu amekamilika. Mwenyezi Mungu anapokuwa amekamilika ni kwamba hana mipaka. Tunapojiangalia sisi tulioumbwa na Mwenyezi Mungu hatujakamilika. Kwa nini hatujakamilika? Kwa kuwa tuna mipaka. Nina uwezo wa kufanya kitu fulani hadi daraja madhubuti, siwezi nikapitiliza hapo. Lakini Mwenyezi Mungu kuthibitisha kwamba yeye ni mmoja ni kwamba amekamilika, na kwa kuwa amekamilika hana mipaka. Hadi hapa tunamaliza kwa kusema wahadha, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu.
Mukhtasari ya masomo ya akida za Kiislamu. Darsa ya 4. Dalili za kuthibitisha kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja. Dalili ya kwanza, Mwenyezi Mungu hana mipaka. Dalili ya pili, Mwenyezi Mungu nguvu zake hazigawanishwi na yoyote. Dalili ya tatu, mtu asiyemiliki kitu hawezi akakitoa hicho kitu. Tukasema pia kuna baadhi za dalili za kuthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja ambazo zimetajwa katika Qur'ani, na Qur'ani imetumia dalili ya kiakili kuthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja.